Sasa nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wataalamu wa sekta zote ambao wamelifanyia kazi hili swali. Ripoti niliyoisoma inaonyesha kabisa kwamba wataalamu wamelifanyia kazi vizuri, lakini kuna moja likanitisha, nikaona tuitane hapa ili kila sekta isimame kwenye nafasi yake. Lakini kuna sekta husika zinazohusika na mabonde, zinazohusika na mambo gani, na wenyewe wanatakiwa kila baada ya muda wawe wana ripoti za mabonde. Nakumbuka NEMC huko huwa wanatakiwa kila mwaka watoe ripoti sijui za mitetemeko na milima na mabonde. Lakini kuna watu wa mabonde nao wanatakiwa wawe alert, kufanywa inspections, kufanywa utafiti na mwe mnatoa hizo ripoti ili mvua zinapotokea, early warning system zinapotokea, tunaangalia na ripoti zetu za mabonde na tunawaalati watu mapema. Sasa mengi hapa tumeyasema, tumekubaliana hayo, lakini ni imani yangu kwamba makatibu wakuu mtaenda kukaa kuiangalia haya matano tuliyokubaliana na kuyapeleka kwa hiyo kamati na kuwaonesha vipo wayafanyie kazi. Niwaombe sana, jikingeni, wakingeni na wanaowategemea. Tujue kwamba jamani, jambo lipo, lipo tena lipo kweli kweli. Sasa kila tukiamka huyu kalala, huyu kalala, inatusikitisha sana. Kwa hiyo nendeni, tufanyeni kazi, tujikingeni. Mikutano ya namna hii nadhani tunaweza kufanya, sio kila kitu kisimame serikalini. Tunaweza kufanya mikutano tukajadiliana na kazi zikaenda. Ni kujikinga na kukaa jinsi tulivyokaa mbalimbali, tukazungumza mambo yakaenda sawa. Basi niwatakie kila laheri na asante.